Yes, hello, how are you? Naamini unaendelea vizuri sana. Karibu tena kwenye summary. Hii ni summary ya day 3. Day 3 ya training yetu ya soul cleansing. Nataka kuweka kwa ufupi sana. Tunaendelea na kujifunza vitu mbalimbali ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinatusaidia kuweza kufyatua mitego iliyoko ndani mwetu na mingine ambayo iko mbele yetu. Tushajifunza kuhusu nafsi, tukaona nafsi inaimarishwa na kudhoofishwa na kile kinachoendelea kwenye akili yetu, na tumeona tukiweza kuimprove uwezo wetu wa kutafsiri mambo katika namna chanya, inatuweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuwa na a very clear soul. Na tusipokuwa na namna nzuri ya kutafsiri, tuna interpret vitu katika namna ambavyo ina block soul yetu. Na tumeanza kujifunza principles mbalimbali ambazo zitatusaidia kuweza kufyatua hiyo mitego kwenye namna tunavyo interpret matukio. Na tulijifunza toka juzi na jana tuliendelea. Nataka kuweka summary fupi hapa ya kanuni nne za msingi tulizojifunza jana. Kanuni ya kwanza tuliyojifunza ni kanuni ya sunglasses, kanuni ya miwani ambayo ni mimi naiita hivyo, unaweza ukaita jina jingine lolote unalojisikia. Tukasema hii kanuni ni nini? Ukivaa miwani nyekundu, kila kitu kinageuka kuwa chekundu unachokiona. Hapo hapo ukivaa ya bluu vinageuka kuwa bluu, ukivaa nyeupe, ukivaa pinki vitageuka kuwa pinki. Kala, rangi halisi ya vitu ni nini? Ni ile unayoiona kupitia miwani? Hapana. Tukasema vitu vinageuka rangi kulingana na aina ya miwani tunayoitumia kuvitazama. Na hapa tukatengeneza concept moja kubwa kwamba tunaona vitu jinsi tulivyo na hatuoni vitu jinsi vilivyo. Kwa hiyo hatuwezi kubadili rangi ya vitu, isipokuwa tunaweza kubadili mtazamo wetu. Kwa hiyo nafsi zetu nyingi zimejaa uchungu, zimejaa shida, zimejaa manunguniko na maumivu. Kwa sababu gani? Pengine tulitumia miwani isiyo sahihi. Kwa hiyo badala ya kufocus kwenye kutaka kuvibadilisha vitu, tunatakiwa tufocus kwenye kujibadilisha sisi. Kwa hiyo ukishakuwa na namna hii, maana yake unaweza kuta kuna mambo yanakuumiza sasa hivi au yalikuumiza katika kumbukumbu yako ambayo yameblock soul yako, lakini pengine shida haikuwa hayo mambo, shida ilikuwa ni miwani uliyovaa. Kwa hiyo katika growth tunajifunza kwamba tunahitaji kuimprove namna tunavyointerpret hivi vitu. Hii ni theory na ni falsafa ya sunglass, tumeiongea sana. Falsafa ya pili ambayo ni muhimu sana tulijifunza ni falsafa ya no accident, kwa maana ya kwamba hakuna kitu kinatokea duniani just for accident. Kila tukio, kukubaliwa, kukataliwa, kudondosha pochi, kuokota pochi, kujikwaa, everything inachotokea kimekuwa so much coordinated kiasi kwamba inakusaidia wewe kwenye kupiga hatua. Lakini ni kwamba huwa hatuoni, hatuwezi kutafsiri vile mpaka tuje tukio litokee. Mfano, kuna mtu anakwenda, tumetoa mifano mingi sana, mtu anakwenda ana kituo cha basi anakosa tiketi au basi linamwacha. Masaa mawili baadaye anaambiwa lile basi limepata accident. Maana yake ni nini? Kule kuwa unaweza kuwa ulilalamika mno na hasira ikakujaa ukagombana na watu, kwa nini ulinichelewesha wewe boda boda, ulichelewa kuja au wewe ulichelewa kuamka, lakini kumbe ilikuwa ukwepe ile accident. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimetuumiza moyo au vitatuumiza moyo kama hatuelewi hiki kitu. Kwa hiyo tukio linapotokea tulichojifunza ni nini? Jiulize haya maswali. Hii tukio linamaanisha nini? Linanipa taarifa nini? Na liko connected na nini? Nini natakiwa kukijua? Kwa hiyo unaanza kujikuta huvioni vitu kama kawaida tu. This is the theory ya no accident. Itakusaidia kutoka kwenye takataka fulani ambazo zinaenda kublock nafsi yako. Na hizi ni principle very very important. Principle nyingine, ukiacha hii ya sunglass, Ukiacha principle ya no accident, moja ya principle nyingine muhimu tulijifunza jana ni principle ya memory card. Tukasemaje kwamba unapokuwa na memory card ya GB 2 au GB 3, ukaweka mle data mle ndani, kinachotokea ni nini? Unasema hii ni memory card ya GB 3 yenye data, lakini tukitoa zile data mle ndani, ile memory card inapungua au inabadilika umbo, inabaki vile vile. Maana yake ni nini? Memory card sio data iliyowekwa mle ndani, ni ule uwezo wake. Kwa hii maana yake ni nini kwenye maisha? Kile kinacho matatizo mengi tulionayo, shida nyingi tulizonazo zinazotutesa hapa sasa hivi ni nini? Ni kwa sababu ya ile content, ile data tulionayo, taarifa tulizosikia, mambo tulioambiwa, vitu tulivyoona. Lakini je, vitu tulivyoona ndio sisi? Sisi sio vile vitu tulivyoviona na kuvisikia. Sisi ni kitu tofauti. Ni sawasawa na flash na memory card, sawasawa na mfano wa chai na kikombe. Kikombe sio chai iliyoko mle ndani. Chai ni chai na kikombe ni kikombe. Chai haiwezi kuwa chafu ukasema kikombe ni kichafu. Wewe huwezi kuwa umeambiwa mambo mabaya ukasema mimi ndio mbaya. Shida inayotukuta ni kwamba tunashindwa kutofautisha container, yani sisi, na kile kilichowekwa mle ndani, na matokeo yake tumeingia kwenye stress nyingi sana kwa sababu ya kushindwa kuweka mpaka. Kwa hiyo unaweza ukaba chai ukiona ni chafu na mwaga, unaweza ukakoroga nyingine, kama ambavyo unaweza ukaplay na information zilizowekwa ndani mwako. Kwa hiyo lazima uweke distance between wewe na kile kilichoko kule ndani. Hizi ni kanuni muhimu sana ambazo ukizizingatia zitakusaidia sana kwenye kuinterpret mambo na kuanza kutoa utando ulioko. Leo tutaendelea na kanuni zingine nyingi zaidi, na karibu kwenye training yetu ya jioni, na I hope zinakusaidia kwenye kupiga hatua. Hizi ni tools za muhimu sana. Leo tutakwenda deep sana kwenye namna ya kuprogram kile tunachokitaka, namna ya kudelete na kuedit information ambazo ziko ndani mwetu. Tutajifunza kanuni nyingi sana kwenye science ya mind na soul. May God bless you. Kanyaga twende.